Hello guys, marafiki wapendwa, mahali popote mlipo, nataka kuwaonyesha Chemelete, shamba za chai Chemelete katika area ya Litein, area ya Litein. Hii ni shamba ya majani chai, area watu wanaishi, wanalima vizuri majani chai inayotengeneza ile majani tunayonunua kwa maduka zikiwa kwa mapackage. Wengi labda hamjawahi kuona jinsi shamba yenyewe ilivyo. Hii unaweza fikiria ni fupi, lakini ni ukulima ambao ni kubwa sana sana. Nataka kuingia ndani kidogo tu niweze kuwaonyesha. Hii ni shamba, hii ni shamba yote hivi. Hii majani naweza fikiria labda ni kitu fupi, lakini tazama mahali inaponifikia, inafika kwenye kiuno, lakini hii nikidhani bado ni ndogo sana, lakini kuna nyingine inayokufikia katika kifua, inaonyesha vile ilivyo mzuri sana. Hapa tumeona ni jinsi ilivyo mzuri, ni majani chai ambayo wanalima katikati ya manyumba nyumbani. Hii ni ukulima ambao unalima mara moja na unakaa kwa miaka mingi, kwa miaka kadhaa, miaka ya kutosha bila kulima tena. Wewe tu kile ambacho unafanya ni kwenda ukitoa ile uchafu ambao uko ndani mwake. Ukitoa uchafu wanapalilia, lakini hii majani chai ndiyo hii majani chai hizi ndio huwa wanakata wanavuna kama hizi. Hii, sorry, samahani kwa kuharibu ama kuweza kuchuna. Hii ndio inachunwa, ndio wengi huwa tunaona tu majani chai ikiwa imewekwa kwa package, ikiwa imewekwa kwa magunia ama imekaushwa, na sisi bila kujua inatoka area gani. Hapa ndipo mahali wanapolima majani chai. Hii ni ndogo tu ya nyumbani, naiona vile ilivyo ni upana, nayo ikivunwa vizuri huwa inampea mazao ambayo hatuwezi tukataja eti ni kiwango gani, ni kiwango gani inaweza kutosha aina ngapi, kilo ngapi. Lakini wakati anapoivuna anapata pesa, anatengeneza pesa mzuri mahali ambapo nchi zimeendelea na zimejali wananchi.